Kosana na baba, hasira zako zote unazipeleka kwa mtoto. Utamtukana mtoto, utampiga, utamwambia maneno magumu sana, lakini kumbuka aliyekaa miezi 9 akambeba yule mtoto ni wewe, na hakuna DNA ya mama, kuna DNA ya baba. Manake mama ni lazima ni wewe uliyemzaa mtoto. Kwa hiyo mtoto yule ni wa kwako. Usije hata siku moja ukaona kuna baba amekuacha ukaamua kumchukua mtoto yule kumpeleka kijijini, kumpeleka kwa wazazi, alafu hujui maendeleo yake. Wewe unahangaika huko unatuma pesa, lakini hujui mtoto mazingira yake. Kama unatafuta hela kwa ajili ya kumpeleka mtoto ambaye anabakwa, anafanya vitendo vya kikatili, hiyo pesa ina maana gani? Au hizo kazi unazozifanya zina maana gani?
Kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana bila idhini yake, pale tafsiri yake utakuwa umebaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye ni mke wako, ila ndoa yenu kwa wakati huo